Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna la ziada katika maisha yetu katika wakati huu zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kutufikisha tulipofika, kakutuweka katika hali ambayo tuliyoko nayo sasa hivi. Tupo katika mwezi mtukufu, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema miezi minne ambayo ni hurum, ashharul hurum, na mojawapo ndio mwezi tulioko nao, mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zangu katika imani, tupo ndani ya mwezi mzuri, mwezi mtukufu, na vile vile tupo ndani ya siku ambayo ni siku bora kuliko masiku yote ya mwaka mzima. Kwanza kabisa, huu mwezi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ayamin al'amalu salih fihinna, hakuna masiku ambayo amali njema ahabbu ila Allah, inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya siku hizi za Dhulhijja. Masahaba ridwanullahi alaihim haraka haraka walikuwa ni watu wanaangalia ulul himma, wana himma ya hali ya juu. Wakamuuliza, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah? Aljihad ndio ibada ambayo ni ala darajat. Wala aljihadu fi sabilillah ya Rasulullah, hata jihad haifikii fadhila ya ibada katika masiku haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, wala aljihadu fi sabilillah. Aljihadu fi sabilillah inakuwa haifikii uzito na thawabu ya yule ambaye atakayesali katika masiku haya, atakayefunga katika masiku haya, atakayetoa sadaka katika masiku haya, atakayesoma Qur'ani katika masiku haya. Wala aljihadu fi sabilillah. Wama adraka mal jihad. Jihad ni nini jamani? Mtu anaweza akatoa mali yake, akatoa wakati wake, akatoa nguvu zake, lakini mtu kutoa nafsi yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna tadhhiya zaidi hiyo.
Na mnajua fadhail ya mujahid ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe yule mtu ambaye amekufa katika njia yake, damu yake inapotoka madhambi yake yote yanafutwa. Anapewa shafaa ya 70, watu 70 katika ahli yake, anapewa free pass ya kuwaingiza aljanna. Almujahidu fi sabilillah atapewa waqar, atapewa crown ambaye atakayevaa kwenye kichwa chake, ambaye ile crown atakayepewa yeye, ile lulu ambaye iko katika ile crown aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, crown moja ni lulu moja katika crown hiyo, taj khairu min ad-dunya wa ma fiha. Na huyo mujahidu fi sabilillah anaepushwa na adhabu al-qabr. Lakini yote haya katika masiku haya hayafui dafu, hayawezi kulingana. Haya masiku amali njema ni bora kuliko hiyo. Wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun, isipokuwa mtu tu katoka na mali yake na nafsi yake, walam yarja bidhalika shay, akaenda yeye katika vita, hakurudi yeye wala mali yake ikurudi, basi huyo angalau anaweza akamfikia yule mwenye kufanya ibada katika masiku haya. Masiku haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayapia, walfajr wa layalin ashr. Maulama wote wa tafsiri wanasema ni siku 10 hizi za Dhulhijja. Na katika masiku haya fadhila yake ni kwamba mwezi huu mtukufu kunapatikana nguzo adhim katika nguzo au katika arkan alislam, nguzo ya kufanya ibada ya hija inapatikana katika haya. Bal maulama wengine wanasema kwamba hizi masiku za Dhulhijja ni ummul ibada, ni masiku ambayo ni mama ya ibada zote. Inapatikana ndani sala, inapatikana ndani sadaqa, inapatikana ndani saum, na vile vile inapatikana ibada ya haji katika masiku haya 10. Kwa hiyo yule yote ambaye atakafaidika na haya amekusanya Uislamu wote katika masiku haya 9 au masiku 10 haya. Kwa ndugu zangu katika iman, wallahi ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia mimi na wewe. Tumefikiwa na siku haya. Wale ambao Ramadhani walikosea kosea wakawa na upungufu, taksir nyingi zilizofanya katika Ramadhani, basi haya masiku ilikuwa ni nafasi ya wewe kusuluhisha yale makosa uliyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masiku haya sala yake, Ijumaa yake ni bora kuliko Ijumaa za mwaka mzima. Unaposoma Qur'ani katika masiku haya ni bora kuliko kusoma Qur'ani mwaka mzima. Tasbih na tahlil na tahmid katika masiku haya ni bora kuliko tasbihi ya mwaka mzima. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala rahim, anataka kuturehemu sisi, anataka kutuingiza aljanna sisi, lakini malasaf Waislamu wengi sana wanaghafilika na masiku haya. Hii siku ama masiku haya ya Dhulhijja, kando ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ibada zote ama nguzo zote za Uislamu zinapatikana, vile vile katika masiku haya inapatikana siku hii ambayo nimesimama hapa na nyinyi mnanisikiliza, siku ambayo ni siku ya Arafa, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema atakayefunga siku ya leo, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Kama kwamba hilo halikutosha, siku hii ya Arafa, yaumul Jumaa, ndio siku ambayo Uislamu ulikamilika. Mtume alikuwa amesimama katika Jabal Arafa, Jibril anashuka na aya anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Dini ya Uislamu ilikamilika siku ya leo, siku ya Arafa, siku ya Ijumaa, kama leo vile. Mmoja katika Mayahudi anamwambia Saidina Umar kwamba lau sisi tungeliteremshiwa aya kama hiyo mlioshushiwa nyinyi Waislamu kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum latakhadhna hadha yawman idan. Mayahudi Wanamwambia Umar, lau aya ingeshuka kwa Mayahudi basi tungeifanya siku hiyo ni Idi. Sayyidina Umar akamwambia siku hiyo ni Idi, ilishuka siku ya Arafa, siku ya Ijumaa kama leo vile. Ukamilifu wa dini katika siku hii. Hii siku ya Arafa, ndugu zangu katika imani, ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawatoa watu wengi kabisa mwaka mzima. Katika siku ya Arafa watu wengi wanatolewa katika moto wa Jahannam. Laalla wewe madhambi yako yalikuwa yanakupeleka katika moto wa Jahannam, lakini siku ya leo ukamwomba Mwenyezi Mungu istighfar na tauba, Allah subhanahu wa ta'ala anakufuta katika watu wanaokwenda katika moto wa Jahannam. Wengi kabisa wanatolewa leo. Hii ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yanzil ila samai dunya fi nahar. Hii ndio siku Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika samai dunya mchana kweupe kabisa, na nuzuli yake au kushuka kwake yaliqu bijalali, anajua anavyoshuka yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Allah anashuka ila samai dunya mchana, sio usiku, sio katika thuluthu al-akhir, mchana. Allah subhanahu wa ta'ala kisha shuka, anauliza kwanza, yubahilu malaika, anajigamba mbele ya malaika, anawaambia malaika, mnaona hawa ibadi yatuna, wamekuja kwangu mimi, madha yuridun, wanataka nini hawa? Malaika anaambia wanataka kusamehewa, wanataka kuingia janna. Allah anasema na washuhudisheni nyinyi kwamba nimewapatia wanayotaka na nawaepusha mambo ambayo wanataka kuepushwa nayo. Hii ndiyo siku ambaye dua zote zinakubaliwa. Ya ashabu lhajat, enyi nyinyi wenye matatizo pamoja na mimi, huu ndio wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khairu dua dua yaumu Arafa. Ya salam, hii ndio siku yako. Andika listi yako yote unayotaka min khairi dunya wal akhirah. Andika leo, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na angalia imeanguka siku gani dua yako imeanguka siku ya Arafa leo, siku ya Ijumaa ambayo kuna saa ya istijaba dua. Maulama wengi wamekubaliana ni baada salatu al-asr. Wewe baada ya salatu al-asr ukiweza kwenda msikitini, kaa mpaka maghrib, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unachokitaka wewe, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya dua hakuna wasita. Alikuwa akiulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayasalunaka anil mahid kul, wayasalunaka anil jibal kul, anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Huu ndio wakati wa kuomba. Muombee baba yako aliyekufa, jiombee wewe, jiombee maghfira, omba akhira, omba aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha sa'altum Allahu aljanna fas'alu Allahu alfirdaus al'a. Mnapomwomba Mwenyezi Mungu basi ombeni kwanza aljanna, sio janna tu, a'la aljanna, alfirdaus al'a. Hiya awsatu aljanna, Firdaus awsatu aljanna wa minha tufajjiru al-anharu aljanna. Firdaus ndio janna iko juu na ndio janna ya kati kwa kati, na ndio chimbuko ya mito yote, rivers zote za janna zinatoka katika Alfirdaus. Tumuombeni Mwenyezi Mungu leo baada salatu aljumaa, mlilie Mwenyezi Mungu, ya Rab nisamee madhambi yangu, ya Rab niingize aljanna, ya Rab nipatie Firdaus. Isal Allah min fadl, muombeni Mwenyezi Mungu kwa khairu dua, dua yawmu Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyyin, na kilichokuwa bora ni kilichonisema mimi na mitume yangu, na adhkari nyingi alizotaja Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ni wakati ndugu zangu katika iman tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala hii siku ya Arafa, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutusamea madhambi yetu, aweze kukubali tauba zetu, na vile vile subhanahu wa ta'ala aweze kuturuzuku yale ambaye tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu katika imani, ujue kwamba hii nafasi uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala iende ikawa isirudi tena. Hii nafasi, kuna wengi walifunga Ramadhani ambao sasa hivi wameshakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakupata nafasi hii. Walikuwa wamepanga Ramadhani, wakishaswali, wakishafunga Ramadhani, Vile vile wafunge sita, na wakapanga watakwenda kufanya mambo mengi katika siku haya, masiku ya Dhulhijja. Wengine walipanga hija, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewachukua. Wewe umepewa hii nafasi ndugu Muislamu, itumie hii nafasi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umlilie Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia sasa hivi mpaka kushuka jua. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafur fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, hizi fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi tujue kwamba adui yetu ash-shaytanu rajim hatuachi kat, na shaytan al-iblis hakuna siku anakuwa saghir, anakuwa mnyonge, anakuwa mdogo, analia machozi ya damu na majuto na hasara kama siku ya leo. Shaitan yabki kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, wale ndugu zetu waliosimama Arafa leo, Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe madhambi yao. Na sisi huku ambao nje ya haji ambayo tumefunga, Allah vile vile subhanahu wa ta'ala anatusamehe madhambi yetu. Kwa hiyo shaitani kazi yake inakuwa ni habaan manthura. Kwa hiyo tusimpatie shaitani nafasi, tumuombe Mwenyezi Mungu, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutubie madhambi yetu. Hii ni nafasi nyingine tena ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia mimi na wewe. Na mpate kujua kwamba hii siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukamilishia dini, hii siku ni siku tukufu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kufanya madhambi ikiwa thawabu yake ni adhim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile ukuba yake ni adhim ikiwa waiyadhu billah mtu atakwenda kumuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii ni fursa dhahabia, ni nafasi adhima ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia mimi na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutaifanya khutba kwa fupi ili watu vile vile wapate nafasi ya kurudi na kuanza kufanya istighfar na kujiandaa kumlilia Mwenyezi Mungu, ili watu wapate nafasi ndefu ya kumwomba Mwenyezi Mungu dua.